Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Hatuko kwenye program ya kuwafuata magavana na kuwauliza maswali, bali hii ni musadafa kwa sababu jana tulikuwa na gavana wa Nairobi na leo mnaona niko na gavana wa Lamu Bwana Issa Timamy. Ni musadafa tu tumekutana, na mahali hapa ambapo tumekutana leo ndipo pale pale mahali ambapo tulikutana wakati alipokuwa bado hajakuwa gavana, na tukaweza kuzungumza na yeye na akaweza kutuahidi mambo mazuri mengi ambayo akiingia katika uongozi huo gavana ataweza kuyatekeleza. Na alhamdulillah, mimi mojawapo nimelishuhudia kwa macho yangu ni usafi katika mji wa Lamu. Alhamdulillah, sijui bwana gavana, zile ahadi nyingine, masala ya healthy, masala ya kazi kwa vijana na masala mengine vipi, labda yako kwa pipeline au ushayaanza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo nichukue fursa hii kupongeza Abu Shuraim kwa bidii alionayo, na nimefurahi kukutana na yeye, na kwa kichache tu nilikuwa nataka nizungumzie. Imekuwa zaidi ya siku 100 kutoka nichukue hatamu kama gavana wa Lamu County, na kuna mambo kadhaa ambayo tushatimiza. Mwajua mwanzo tukichukua serikali huchukua muda mrefu kuunda serikali yetu. Ni hii wiki iliyopita tu ndio niliapisha mawaziri wangu na tayari kazi tumeanza. Kuna mambo mbalimbali ambayo tayari tumetimiza. Kwa mfano tatizo sugu la maji kisiwani Lamu, hiyo tumelitatua pakubwa na bado juhudi zinaendelea. Vile vile upande wa mji wa Lamu usafi tumeboresha, na sisi moja ya donda sugu kule Lamu ni mambo mihadharati, na mimi tumekaa na wakuu wa security, na nataka hapa kusema kuwa pamoja na viongozi wote wengine tuliochaguliwa tumesimama kwa kauli moja kuwa tutakuwa na zero tolerance ya mihadharati katika kaunti ya Lamu. Upande mwingine kama mnavyojua mimi ndio chairman wa Blue Economy katika Council of Governors, na tayari kuna mikakati ambayo mimi ninaamini watu wengi vijana wengi watapata ajira kupitia hii Blue Economy. Hata siku ya Jumanne hii namtarajia waziri ama CS wa mambo ya Blue Economy na Maritime na pia Mining, Mheshimiwa Salim Mvurya atakuja kuzuru Lamu, na hii ni katika ile mikakati ya kuangalia vile serikali ya kaunti na serikali kuu tutashirikiana ili tuhakikishe kuwa watu wetu wanapata faida na manufaa kutokana na hii uchumi samawati ama blue economy. Na upande mwingine, upande wa wavuvi, hivi majuzi nilikuwa Faza tarehe 12 na tukishirikiana na shirika la Red Cross tumeweza kuwapatia wavuvi vifaa vya thamani ya milioni 10 na bado tutaboresha. Hivi tuko katika mipango ya kununua mashini za boti kuwapatia wavuvi wetu, na vile vile kwa upande wa wavuvi kuna ile ridhaa ambayo wavuvi wafaa walipwe, hiyo pia tunafuatilia pamoja na viongozi wengine. Upande wa maji tuna mipango na najua sahihi kuna shida kubwa ya maji kule maeneo ya Lamu East, hasa visiwani, kisiwa cha Ndau, kule pia upande wa Kiunga, Kiwayu, na hii yote tunaanza mipango. Zile mashini za kusaga maji zimekuwa na matatizo, na kwa vile sasa tayari tuna waziri wa mambo ya maji, Tutashirikiana ili tutatue hayo matatizo. Na la muhimu kwa upande wa elimu, nataka tu kuhakikishia watu wa Lamu kwa ule mpango wetu wa basari tutaendelea nao. Mara hii tuna makundi mawili ya wanafunzi, wale waliomaliza darasa la 8 na wale waliomaliza darasa la 6 ambao wataingia junior secondary, na tayari tunafanya mipango ili kuhakikisha kuwa wazazi tuwapunguzie mzigo wa karo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.